Siku ya leo tupo katika viunga vya ofisi ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania TEC, ambapo hapa ni mkutano wa wakurugenzi wa vyombo vya habari vya kanisa pamoja na wakurugenzi wa idara za mawasiliano kutoka majimbo yote Katoliki Tanzania. Na tukio hili linalenga katika kuwajengea uwezo wakurugenzi wa vyombo vya habari vya kanisa juu ya uandishi wa habari wenye tija, hususani namna ya kuandika habari ambazo zitakuwa ni za kiuinjilishaji na si habari ambazo pengine zitapotosha maudhui ya kanisa. Mgeni rasmi ni Mhashamu Baba Askofu Eusebius Nzigilwa ambaye ni mwenyekiti wa idara ya mawasiliano ya Baraza la Maaskofu. Fuatilia tukio hili ambapo utaweza kujifunza mengi pamoja nasi. Haya ninakuletea mimi Padre Salvatore Magangila ambaye ni mkurugenzi wa idara ya mawasiliano ya Jimbo Katoliki la Geita. Karibu uwe nasi.
Akiona familia ya Mungu inayosali inaogopa, anaogopa akiona wafanyakazi wa media ya kanisa wanasali. Hicho ndicho kinachomwogopesha shetani, kwamba wafanyakazi wanasali, kwenye vipindi vyao wanasali, nyumbani wanasali. Hapo shetani anatetemeka. Lakini kuanzisha tu, anaweza kuambia chukueni na hela hizi hapa, jengeni, malizeni studio yenu hapa, alafu anakuwekea tu ndombolo ndombolo yake pale, hata ogope. Kwa hiyo lazima ujue kinachomwogopesha shetani na kile ambacho hakitishi shetani. Shetani hatishiki na wingi wa vyombo vyetu vya habari. Solo kwamba shetani anaogopa media inayosali. Shetani anaogopa watendaji wanaosali. Ni kama vile na kwa ujenzi wa makanisa. Unadhani shetani anaogopa akiona mnajenga makanisa? Sisi wote huko maaskofu majimbo wote tuko busy tunajenga makanisa. Hata mimi huko nahangaika tunajenga makanisa. Lakini shetani kujenga kama kujenga tu hakumtishi sana. Unakomtisha ni kanisa linalosali. Hicho tukicho ujenzi ni wa jengo. Nakajengeni tu. Hapo tuone kama atakuja mtu huko. Mbona kuna makanisa mengi kwenye baadhi ya nchi yako tu na watu hawasali. Unadhani yale majengo yanamtisha yale yangesimama vile? Na vile yamesimama hapo, hilo alimtishi hilo. Lakini akiona sisi jumuiya ya watu tunakwenda kusali, wale wote wanataka kanisani. Ni kanisa linalosali ndilo linalotisha kanisa, linalotisha shetani na sio majengo.
Na basi mtazamaji, mkutano huu umefanyika katika maeneo haya ya makao makuu ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania Kurasini, Dar es Salaam, ambayo ndio maeneo ya shughuli zote za muhimu za Kanisa Katoliki Tanzania. Maeneo haya yameshuhudia mkutano wa AMECEA wa mwaka 2002, lakini pia yameshuhudia ujio wa Baba Mtakatifu mwaka 1990.